Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Sasa leo ikiwa ni saa 9 hivi, majira ya saa 9 ambayo tunazidi kuchambua mambo mengi kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kwa muda huu ambao tuko tunazungumza wameweza kuingilia ndani ya mji wa Goma upande wa Majengo ambako mamia ya raia wamejitokeza kwenda kuwapokea huku wakishangilia na wengine wakibaki na manunguniko na mahuzuniko ya kutosha. Sasa tumeweza kuongea na moja kati ya wasikilizaji wetu wazuri sana kutoka abroad, na aliweza kuchangia mambo mengi kwa maandishi, so nitakwenda kuyazungumza kwa niaba yake, lakini haya ameyazungumza yeye. Tulikuwa tunazungumza kwa njia ya simu na tutakwenda nitakwenda kuyazungumza kwa niaba yake ili tuweze kujua ni nini ambacho kimeongeleka, na mambo mengine pia tutasikiliza ujumbe mwingine mzito ambao utakwenda kukujenga pia kwa njia moja ama nyingine. So mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Tupo bado tupo bwana, sisi hatukimbii, sababu bado hatujaanza kutafutwa, ila tukitafutwa tutajua nini cha kufanya. Sisi ni wazalendo, sisi ni watetezi wa taifa, kwa hiyo tutabakia kwa ajili ya kupambania taifa letu. Kuna maslahi mengine ambayo watu watakwenda kuvurugiwa, watavurugiwa, nazungumzia nchi ambazo ziko na ukaribu na Kongo, hapa nazungumzia Zambia pamoja na Tanzania. Kuingia kwa M23 kutafanya nchi hizi mbili kuweza kuwa na kizungumkuti na pia kuingia katika mgogoro wa ndani kati ya Rwanda na Tanzania, Rwanda na Malawi, kwa sababu Rwanda na Malawi na Tanzania wamewekeza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi sana upande huu wa mashariki. Sasa endapo haya maeneo yatashikiliwa na M23 na Rwanda, je, unahisi nini kitaendelea wakati mikataba tayari imekwisha kusainiwa kati ya Kongo na Tanzania, kati ya Kongo na Zambia? Hayo ni moja kati ya vitu ambavyo tutakwenda kuzungumza kutoka kwa mchangiaji wetu ambaye nitazungumza kwa niaba yake. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kuingia kwa M23 jimboni Kivu ya Kaskazini, eneo moja ndani ya mji wa Goma, kunaleta wasiwasi mkubwa na kuleta taharuki miongoni mwa raia. Kuna wale ambao wao ni raia wema kabisa na wazalendo wenye kupenda kusimama kwa ajili ya taifa lao, wale wamekaa majumbani kwao na wala hawakuweza kufanya ushenzi ambao baadhi ya raia wamefanya kwa uporaji na kuiba mali za watu, kuvunja maduka ya watu, kitu ambacho ni kujizalilisha pia na kuzalilisha taifa. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Rabaki Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mashake kutoka Michigan, USA, Kiza Salum pamoja na Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, wako kule nchini Marekani, USA. Karibu sana ndugu jamaa na marafiki wa Rwanda, Waganda, Warundi, Wakongomani, wa Tanzania, wa Kenya, wa Sudani na wengine wote ambao mko mnaendelea kuwatch Baraka1 TV. Ndugu zetu ambao wako Rutshuru wanalalamika sana Rutshuru, Beni, kote kule wanauliza bwana Goma vipi? Tuambie hali ya Goma. Goma imeanguka ama vipi? Mimi nawaambia muda wote kwamba Goma haijaanguka yote. Upande mmoja unadhibitiwa na FARDC na upande mwingine unadhibitiwa na M23. Kwa kuepuka kupigana, FARDC wamelazimika kuweka silaha zao chini kwa upande wa MONUSCO, kwa majeshi ya MONUSCO, huku Wanyarwanda wa RDF na M23 wakisubiriwa kufanya hotuba yao siku ya kesho ili wazungumze wamekuja kufanya nini Goma na wanataka nini, alafu wataondoka. Hii ni kutokana na taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa ili kutaka raia wasiingie katika madhila makubwa. So operesheni hii ambayo tuko tunaendeleza ya Saidia Mzalendo, lengo letu ni kukusanya kadiri tuwezavyo ili tuweze kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Kuna watu wengi ambao wanakata tamaa sana kusikia Goma, Goma, unakata tamaa. Mtakumbuka kwamba lengo la Mnyarwanda sio Goma. Nangaa aliweza tangaza na wenzake kwamba lengo lao ni kuchukua Nord Kivu, kuchukua Sud Kivu, kuchukua Manyema na Ituri, province 4. Kwa hiyo wakichukua province moja, tunabaki na province tatu. Je, tutaruhusu wachukue province zote? Unaona? Tutaruhusu wachukue province zote? Kwa hiyo bado tungali nafasi. Nafasi ipo ya kutetea taifa. Kwa hiyo wote na waombeni, msikate tamaa. Acheni kukata tamaa. Kuna watu wananiambia wana si hatukuli. Ramakei ananiambia bwana, mimi huku hivi nachanganyikiwa. Nahisi kuchanganyikiwa, depuis jana siyakula. Unaona? Papina ananiambia mimi depuis usiku siyakula. Achana sasa na Elisha Nairobi. Ananiambia depuis usiku na mimi siyakula, hapo hivi kichwa kinaruma. Ndugu zangu ndio najua ni mapenzi na huzuni sana. Lakini Kongo haihitaji hasira. Tibia una busu, bia una hekima. Hii mambo ya Kongo tibia una busu, bia una hekima. Utumikisheni hekima, utakosa kula chakula alafu utakuja kufa kwa njaa. Utakuja kujiwekea vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni lazima wewe kula, jua kwamba wazalendo wako huku, wako wanaendelea kupambania harakati za nchi na kumake sure kwamba nchi inakaa katika mazingira mazuri. Sasa ni hivi, maslahi ya Tanzania yatavurugika endapo M23 watachukua mkoa wa Kivu ya Kusini pia, pamoja na mkoa wa Kivu ya Kaskazini yote, pia mkoa wa Tanganyika wakijitanua kwenda kule Malubumbashi mpaka wapi, wakichukua pia Manyema, kwa sababu Tanzania iko na mikataba ambayo ilisaini na Kongo kwa kutengeneza bandari ya Moba, bandari ya Kalemi, barabara ya kuelekea maeneo ya Kilwa, Nzunzu, Pweto, Malupia, ushaelewa? So kule kote Tanzania imewekeza kule. Na nazungumza hizi hapa ni moja kati ya takwimu ambazo mtaalamu wangu wa masuala ya kivita ambaye aliwahi kuwa kadogo kipindi cha mzee Laurent Desire Kabila na alipambania taifa hili, ni mzalendo wa nguvu kabisa, na pia nilimzungumzia tena kwenye vipindi ambavyo vimepita. Ameniambia bwana, kutokana na hii hali ambayo iko inaendelea kule, kwa maslahi ya Tanzania kuvurugika, hii itaingiza chokochoko kati ya Tanzania na Rwanda. Sasa Tanzania itabidi sasa ifanye tena makubaliano upya na Rwanda. Je, itawezekana? Na ukizingatia mpaka sasa hivi Tanzania na Rwanda hawapo kwenye masikilizano. Kwa hiyo kitendo cha Rwanda kuingiza M23 na kuchukua maeneo ya Kongo, hii itafanya hii mikataba yote ambayo Tanzania imekwisha kugharamia pesa nyingi. Mama Samia amedepense pesa mingi sana mwa hii za kutoka kwa Waarabu, akitegemea kwamba wakati hizi project zitakamilika wataingiza fedha na watafaidika na hii. Sasa leo hii unasikia Kagame anaingiza watu wake, anachukua haya maeneo. Kwa hiyo maslahi ya Tanzania hapa yanakwenda kuvurugika na italeta mgogoro wa kidiplomasia kati ya Tanzania pamoja na Rwanda. Hapo tuko na advantage moja. Ya pili ni Zambia. Zambia wao pia wako na makubaliano pamoja na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kuna mikataba ya Zambia kutengeneza maeneo ya Kasumbalesa, kutengeneza barabara pamoja na madaraja kutoka Kasumbalesa kwenda maeneo ya Kasenga, Kashishwe, daraja ambalo linaunganisha Kashishwe na maeneo ya kwenda Kasomeno. Nafikiri kuna kwa wale ambao washafika Lubumbashi unajua Kasomeno. Kasomeno ni kama unaacha kabisa Lubumbashi na ndio mwisho wa Goudron. Hii ambayo mwezi kwa tunasema Goudron, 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 Goudron. Mwisho ni Kasomeno. Ukifika Kasomeno ndio kuna barabara ya kwenda Kilwa, hii ambayo inakuja njia kuja mpaka Kalemi mpaka Moba, alafu kuna barabara hii ambayo inaendelea ya kwenda mpaka maeneo ya Kasenga. Sasa Zambia tayari na yenyewe imewekeza pesa zake nyingi hapa. Kitendo cha serikali ya Felix kushindwa kuwazuia M23 na ikiendelea kwamba wanajitanua na kuchukua maeneo mengi, hii pia italeta mgogoro kati ya Zambia pamoja na nchi ya Rwanda. Kwa maana hiyo nataka kusema nini? Endapo mazingira yatatokea ya vita kabisa, vita vya ukanda, sisi tutakuwa tuko na watu ambao tutaenda nao katika safari moja. Majeshi ya Tanzania watakuwa pamoja na FARDC, majeshi ya Zambia watakuwa pamoja na FARDC, Burundi wale tayari tuko nao, Burundi pia tutachukua nani? Tutachukua Angola, tutachukua South Africa kwa sababu kuna wanajeshi wao ambao wako ndani ya SADC, wale wote tutatumika nao. Hii itaweza kututanua na kufanya kwamba tufikie katika wakati ambao uko mzuri, kwa sababu sisi kwanza, sisi tuko legal, hatuko kwamba tuko na tunafanya kimagendo. Lakini Rwanda yeye kwa sababu yuko na mercenaries ndio wako ndani wazungu ambao wanapigana kwa ngambo ya M23, ile madrone yote yenye wako narusha, ile mamisile ya hypersonic wako nayo bwana M23 walitoa wapi? Ushaelewa? Zile zote watakuwa na wakati mgumu sana, sababu wao hawako official, wanakwenda kwa kujificha. Hata kama Kenya, Rwanda, Uganda wakisema kwamba washirikiane jinsi wako wanashirikiana, itakuwa ni vita moja kubwa ambayo itaenea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na hivyo kuzaa disaster ambayo itakuwa iko ni kubwa sana. Hapa nazungumzia kutokana na mtaalamu wangu wa masuala ya kivita Asiye Kadogo akiambia kwamba bwana, ongea na watu, ambia watu hii ujumbe ili uweze kuwafikia. So na kitu kingine ni kwamba kutokana na jinsi raia walionyesha tabia ya kupora mali za watu, kuvunja maduka. Nafikiri mmeweza kuona kupitia Baraka1 TV jinsi watu wako wanapora, wanavunja maduka. Amesema kwamba ile hali ni hali ya njaa. Unaona, njaa ile ndio inasababisha watu mpaka wafikie mwa ile hatua. Watu wanaona hii ndio wakati sasa, na ndio wakati asie pia tukule. Ndio wanakwenda wanakula. Na kitendo cha watu kuwapokea M23, wengi ambao wako wanapokea M23 ni watu wa aina gani? Ni watu ambao walitengenezwa na M23 tokea zamani. Tuko tunasema Goma hii kuna kuwa infiltrate, mko naingia watu, ndio wale wale ambao walikuja kusaidiana na M23 na wako wanaenda wanawapigia makofi, ni watu wa M23. Kwa hiyo tusishangae kwa hili lote. Na ujumbe wake wa mwisho ukawa ni kwamba kwa raia kuweza kushikamana, kukaa pamoja, kupambana kwa ajili ya kusaidia majeshi yetu na kusaidia serikali yetu, maana serikali ni hii hii, na kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na kufanya kazi kwa ajili ya taifa. Nashukuru sana kwa huu mchango wako, umekuwa ni mchango ambao utakwenda kuwajenga watu na zaidi sana wale ambao wako wanatusikiliza ukiwa ndani ya jiji la Goma na kando kando mwake pia. Watu wa Bukavu wajue kwamba Mbembe alisemaga kwamba fimbo ya pika male nobe twebe ndalala, nikimaanisha kwamba fimbo ilompiga mke mwenzako usiweke chini, usiweke uvunguni. Iko siku na wewe fimbo ile ile itakupiga. Akamalizia kwamba tuvumiliane kama mke wa mlevi. So ndo hilo kwa upande wake. Mengine pia tutakwenda kusikiliza ujumbe mwingine kutokana na vita hii ambayo iko kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini.
Ni intervenir juu ya point ya kusema Tshisekedi alisemaka atapiga Rwanda, ile terme yake ya moindre escarmouche ile ilishaka changanisha watu mingi. Vraiment mi napenda nipime kuéclaircir ile fazi juu watu mingi biko mu confusion totale juu ya ile déclaration ya rais avant élection. Unajua ile déclaration ilikuwaka vile, na sasa Union Européenne mwenye alikuwa Premier Ministre Britannique Rishi Sunak wa origine indienne njo mwenye aliendaka expose ile langage ku niveau ya Union Européenne mukikao ya Union Européenne, akasema voilà, balkanisation inakuwa sasa inashindikana, mais mie idée yenye mi naezileta kusudi balkanisation iwezekane, tuendee ku usemi ya rais wa Kongo njo tutaweza balkanisation. Une fois anaattaquer Rwanda directement, tutajiimposer na armement na maforce zote tunazitia Rwanda na tunapiga ile eneo yote ya Kivu mu cadre ya kudéfendre population minoritaire tutsi yenye nataka kuwa exterminée par le pouvoir de Kinshasa. Ile njo idée yenye ule premier ministre ali impozaka, na njo maana mulionaka mulisikiaka président polonais anashuka Kigali na akasema en cas d'agression tuko tayari kukusoutenir weye Kagame, usiogope kitu. Après pale mulikuwa nafuata gisi gani sasa Rwanda ilianza maprovocations za wazi juu ya kutafuta babaattaquer, juu banajua kama nyuma ya ile attaque abo njo batakuwa babénéficiaires, plan yabo itaréussir. Si njo balianza bombarder makambi za bakimbizi juu ya kuprovoquer colère ya Tshisekedi aweze kufanya vile vyenye alisema atafanya. Bana bombarder, bana bombarder, bana bombarder, wanashangala hakuna réaction. Kumbe Tshisekedi naye kule kule mu Union Européenne alipata wa kumushishotea sea koko, manake usipime ukapima tu balkanisation na inawezekana juu hauna nguvu ya kupigana na Union Européenne, hata bikuwe yaye hautaweza kupigana na nini na Union Européenne. Sinjo munaona walipatia mara moya nani Kagame missile sol air, anaingiza ile missile Mukongo, vitu vyenye vinakataziwa mu niveau ya communauté internationale. Rebelle hana droit ya kutumikisha char, rebelle hana droit ya kutumikisha avion de chasse, rebelle hana droit ya kutumikisha missile sol air, voire même missile hii hizi mamissile zenye gouvernement yetu iko nazo, rebelle hana droit ya kuzitumikisha, hakuna mwana ezi mupazo me balizipatia Rwanda na Rwanda ikaziingiza malgré hypocrisie yabo, oh, Rwanda itoshe majeshi, Rwanda itoshe iache kusoutenir M23, inakuwa tu ni hypocrisie ya kutumasquer, wanazania tuko bajinga, tulishajua déjà politique yenye iko ile. Ni sababu kubwa ya Tshisekedi kutokutimiza vile vyenye alisemaka, mais il était prêt na alikuwa najivunia madrone, puisque drone za Congo zilikuwa nazungurukaka Rwanda bien, zinabana mapicha kila kitu, na Banyarwanda walikuwa naogopa juu ya ile asa, huyu bili atatupigaka hapa. Mais balikia kumutia moyo, Union Européenne njo likia tia Kagame moyo. Mais Kagame alikuwa kaisha babaika puisque kuko soda mwenye alitumaka ile audio asea huku tuko muoga ya sana juu ya mamissile zenye Tshisekedi ananunua kupiga Rwanda ni dakika 2-3 jours Rwanda yote na imekuwa libérée. Na Tshisekedi pale njo alikuwa ishaji concentrer, mais bakamwambia se hapana, uache vile mukwe napiga mutusi tu ku Mukongo, baishie tu huku, mupange vita ya huku ndani ya nchi, hapana ya nje. Ya nje italeta shida sana kuinchi na itafaciliter Munyarwanda kutimiza mpango wake na mzungu kutimiza mpango wake. Nyie bajinga benye hamujuake ile mnakwaka naongeongea kule kuongea bunyamanyama, hamujue kitu, muko naona vitu tu iko sagisi mutu iko anaona mayani ya kalanga inakauka tu kwa yulu, anazania mule ndani muko kalanga, kumbe saa mwana hamuna kitu. Unaona tuko monezi angalia mayani ya kalanga kwa inje haipendeze, unazania ndani hamuna kitu, kumbe ndani muko kitu. Nyie mnapenda rais afanye nini? Inchi iliuzishiwaka ye peke anaisemaka mulingala mboka esie kufa na ngoo kala. Nye munazania kama maneno ngapi nyo nafichama mwile lingala pale. Kijeshi inchi ilikufaka, kiuchumi inchi ilikufaka. Leo hii tunanja kwa naona taka mwangaza kidogo kuma contrats za bashinwa viko hifranga hiko hinanja onekana ya kuingia mu trésor public. Mais à l'époque de Kabila franga ile yote ya bashinwa ya maminerais za Katanga, maminerais za Muorientale, maminerais za Munord Kivu, un peu partout là dans l'Ituri bashinwa biko akose na sijue mupori ya wapi njo kwenye shinwa haiko venye Joseph aliingizaka, s'il vous plaît. Mais ile franga yote barabara gani njo Joseph alijengaka? Masomo ngapi njo Joseph alijengaka?
Fonds social leo juu tuone ke fonds social inapima kuangaza kuonesha taka kazi mwaka kusema bametengeneza ta avenue mu ville ya Beni, moi je suis ya Beni. Ni hapa wakati ya Tshisekedi njo tunaona banafunika macaniveaux zenye zilikuwa zishashindikana mu mikono. Fonds social biko nalipa watu wanafaa makazi za ajabu ndani ya mwingine wakati ya Tshisekedi. Mais fonds social ilikuwa ka depuis zamani, nani njo ataifinance comme il faut? Franga zote za basinwa sini mutumbu ya ule Munyarwanda wenu Kanambe ule zilisaidia bakongole kunini? Miaka yote ya Joseph Kabila Kongo inabaki chini ya embargo ya armement. Siku gani mulisikiaka Joseph Kabila amejibattre juu Kongo itoke mu embargo? Silikuwa kufuraha yake tukose vifaa vya vita juu bandugu yake bakie kamata inchi. Mais Tshisekedi amefanya miaka ngapi kusudi aweze kutosha inchi mwile embargo? Leo tuko na droit kununua armement yote tunataka, mamissiles njo zile mko naziona, ma hélicoptère de guerre. Muvita zote zenye zilikuwaka depuis wakati Joseph iko kuvita. Siku gani mulisikiaka avion ya Kongo imebombarde Mutusi? Siku gani? Nyie batu ya kuongea ongea au Kabila, kama nyie mulikulaka kufranga za Kabila, mujue gisi hamutazikulaka tena. Kama munapenda zikula mushuke tu chini ya Tshisekedi, yeye njo rais sai. Hata museme seme oh, mwingine anasema pale Tshisekedi na Kabila biko sawa. Vraiment hauna akili kama unaweza sema vya vile biko sawa. Macontrats za kuinfiltrer armée nani njo alizisinyaka? Mamixage kukamata hitusi yote inakuwa hikongomani, si ni Joseph? Kisha utasema c'est vraiment Joseph na Tshisekedi biko sawa. Leo hii matrahison makabanyabaonga ziko zinaenda manini ziko zinaenda, haiko bale bakomanda ya kitusi benye balishakaingia mu benye balishakaingiziwa mu armée na Joseph, njo benye biko na tutesa leo, na njo combat yenye Tshisekedi iko anafanya. Tshisekedi musiku kidogo ona ameformer combien de militaires, alimobiliser ba militaire ku formation ku centre d'instruction, biko na kula banashiba, bansia bandugu, tuko ba recrues ubie tuko tu basoda normal. Anasema mtu asitese recrue puisque ile njo jeshi yenye ta défendre inchi. Na kama muko munaona hii résistance inakuwa ni zile maunités za mupya za Fatshi njo ziko napima ta kupiga bale ba zamani biko mingi corrompus a 75%, anezi kuwa iko Congolais mais Banyarwanda banamukulisha juu banazoya kukula, baishajua butamu ya franga. Anaitika asede kipande ya udongo ya asacrifier bandugu yake juu ya franga. Unaona vyenye Joseph alishakatuachia mwi inchi, anaiba kwanja mali zote, anajifanya milliardaire, multimilliardaire mu mali za umma, mali za peuple congolais, anakuwa multimilliardaire kwanza. Ya pili anatuingizia Banyarwanda mu armée juu baendake biko banapanga ile plan yabo polepole bamalize. Epui munasawaka gisi balikuwa kanaita Est zone sinistrée yenye inafaa ikuwe contrôlée tu na Batutsi, njo bakuwe bakomanda mui Est kuwakamata Ituri, Nord, Sud Kivu na Maniema pia na Tanganyika kule Makalemi yote, donc ile mamipaka yote ya Est ikuwe contrôlée na Batusi. Abo njo bakuwe bakomanda la police, abo njo basimamie mafrontières kulipisha madouanes, abo njo bakuwe basimamie renseignement, abo njo vile vyote Joseph alikuwa na vikubali vikuwe signé chini ya kile kibaba kile kama njo Bruno Tshibala lupala ya bila akili iko nenda signer signer ile mabituruturu yake kule kama marubavu mawapi kule. Tulikuwa hatuvijua, leo njo tunanja vijua juu ya Fatshi njo binanja toka inji. Nye bajinga mwache, kama muko bajinga mubakie na bujinga yenu, mwache kuwa naongea ongea, muko naongea n'importe quoi juu ya Fatshi. Mnapenda Fatshi afanye nini? Fatshi ameunganisha muzalendo na FARDC benye Joseph aikweta force négative négative négative. Batoto ya nchi benye biko napima défendre nchi, anababandika lujina moya lwa mubaya kusudi watu bachukie. Leo ona muzalendo gisi kwa na défendre nchi ku ordre ya nani? Ku ordre ya Kanambe babenu basi sini ku ordre ya rais mwananchi mwenye kunasusia nchi ya babu zake, anasema malgré onio ntosha wale mwarme, anasema ce sont des réservistes, ni baraia venye banakubali kushika silaha wapiganie nchi, hatuwezi kuwakataza.
Anapinga na oni yenye haipingi wake. Ule Tshisekedi mwenye mnakuwa kanacheka hana akili kwa kimoto moya hivi, kama mnapendaka abafanye yenye wote ba ministre na ba PDG njo mutasema siko na akili. Mie siko politicien, siku lake na sitakuwaka politicien na sina haja ya franga za ba politicien, mais niko na fuatilia vitu mu logique, eh? Muko mnaongea ongea na muko mnapima kufanya maanalyse na kujifunza vitu vingine. Armement ngapi? Munajua zile maarmement ziko nakula combien de milliards? Mamissiles, machars, bamefanya commande kule kama ya wisa combien de véhicules blindés kule Turquie. Mui mwaka zile magari zitanja ingizana depuis mwaka jana njo walifanya ile commande ya plusieurs millions de dollars. Iko na renforcer ma capacité za armée juu hakukukua armement. Depuis embargo ilitoka sasa njo wakati ya kununua armement yenye haikukwaka mui miaka yote. Mnazania naomba franga ngapi? Na njo unakuta kunakuwa na difficulty ya kulipa watu wengine, wafanyakazi wengine, kupandisha salaire ya basoda inashindikana juu ya ile trou kabambi yenye iko. Faida gani balipe basoda cher na hakuna armement yenye batatumikisha? Faida gani? Mwakwaka muko munaongea ongea kule matere kama ziko zinaenda, haiko faute ya Fatshi. Oh, Fatshi il fallait afike ku ligne de front. Eske ye iko soda? Ba président be bashafa kisoda njo banakuwaka na ile roho na ile courage. Mais yeye hata kama anawezi penda afike na basoda batamkataza, se rais, hapana hapana hapana, huko rudia. Kisha ile njo yenyewe inakuwa dossier. Oh, haya afikaka daere, haya afikaka afanye nini? Na mnapenda saa vita iko njo asi voyage. Ile mavoyage sasa yenye kwa nafaa madiplomatie zake kule juu ya kutafuta ba investisseur, atabifanya na havoyage. Inakuwa katu kucondamner mavoyage mavoyage mavoyage. Eske anaendaka kule kutafuta chakula, kutafuta nini? Siko na kazi iko anafanya muzile mavoyage badi. Mwache kwanja ujinga, eh? Rais iko anafanya kazi. Kama nyie mko vipofu, sie tuko na macho, tuko naona kazi. Na Munyarwanda ile maintérêts yote anatafutaka hata ipataka tant que Fatshi sera au pouvoir. Na mkwe najua mandat ya Fatshi itakuwa naisha na hivi itaisha isha. Walire yenye tuko naendea ndani. Mina barassurer que vita itaishaka bila accord yoyote. Maaffaires ya maaccords ilikuwa kati ya ndugu na ndugu. Kanambe na Kagame ni bandugu. Pour votre information, Kagame ni myombake na Joseph Kabila, kama hamujuwake. Entre hapo walikuwa nafanya maaccords zabo juu ya maintérêts zabo zinabaona kule, mais il n'y a plus le temps pour ça. Ile njo mkwe munatia mubichwa yenu, puisque watu mingi banaonaka tuko iko na macho mbili mais licho moya inakufa, anaonaka tu ngambo moya. Njo banyie bengine bakuongeongea n'importe quoi juu ya Felix Tshisekedi. Munapenda fanye ni arranger kila kitu yote kwa limoya. Kila président anakuwa na vyenye anaweza na vyenye anashindwa. Joe Biden kama ba démocrates wamekosa pouvoir kule, si ni juu kuko vyenye alishindwa, ba Amerika bakufurahia, banakubali atoke. Sina iko mzungu mwenyenye, mnajua mzungu njo anakuwa na akili ya mingi. Na Emmanuel Macron iko anashanje ba premier ministre kila siku juu ya nini? Si juu kuko vyenye anashindwa, ba Français bafurahia, biko na mutia pression kila siku. Daire ni juu Kabila yenye kiko na nguvu, roho ya nguvu kama kalisha démissionner zamani. Macron hana force mu pouvoir yake. Mais siko rais. Eske mshasikia ba Français banamutukana, banamufasi jue nini na nini yenye muko mnatukana tukana rais hapo? Sasa muko mnasema Wakongomani ni mjinga, Kongomani hivi na hivi. Nyie na nyie muko bajinga, hata muko mnaita wengine bajinga juu hamuone vyenye rais iko anafanya, gisi iko anajibatre, gisi iko anacondamner Rwanda kuishtaki partout. Rwanda ba génocidaires, ba mwizi, banajenga Kigali mu mali yetu partout. Leo baishajua gisi Rwanda hana lolote, mali yote kwa naiba Mkongo. Yeye njo anatosha utupu ya Kagame, utupu ya Banyarwanda hadharani. Huyu Felix mwenye mko mnatukana, munapenda fanye nini? Ababebe kumgongo. Asphaltage ya barabara ya kutoka Kisangani kukuya Beni Bunia njo ile iko inafanyikana déjà Kisangani, goudron biko banaimwanga mbarabara, projet ilishaanza déjà. Unapenda tena afanye nini? Iko nafaa vile chini ya masasi iko anajikaza. Niliona biko na pakiza tena kule manini ma matériel ku train ziko zinaenda wapi? Ziko zinaenda kule Kasai Central kwenda jenga barrage ya Ya nini barrage électrique électronique kule. Munapenda tena afanye nini? Oro vita haingekuwa, huyu bwana angetufanyizia vitu vya ajabu ajabu avant atoke ku pouvoir. Tuombee Felix, Mungu amuchunge, Mungu amwezeshe, Mungu amupe maisha marefu na Mungu amuongezee akili kwenye haweze, Mungu amupe nguvu ya kuweza. Musikwe na taya Joseph Kabila, muko na tukwaza sie bentu tulishakalumilia mu mikono ya ule baba. Anaua Mamadu, anaua General Bauma, anaua General Sylvain Buki, Joseph Kabila anaua General Mbuza Mabe. Muko munaona bale baelema. Bale baelema bote banakufa na sumu. Ampare Mamadu mwenye alikuwa ka assassine. Si ni masheja ya Joseph Kabila. Kila homme fort yote ni kuua. Kila homme fort yote ni kuua. Ule general mwalimu alimusababisha kaikale kukiti ule mubembe ule rafiki yake Alepe. Nani njo alimuwaka? Haiko ule Kanambe wenu. Kanambe ameua watu ngapi muipei? Nyebe munakuwa kamuko munasema sema hamujue kama ule mtu ametuafaiblire ku kiwango gani. Mwache ujinga. Kongo Belge alishindwaka kuigawa. Kongo ilishindikanaka kugawika depuis wakati ya mzungu. Eske mutusi iko na akili kushinda mzungu? Mzungu alikuwa iko humu ndani anatawala anaongoza, miaka akashindwa kugawa. Cause pour laquelle balituachiaka 4 langues nationales. Juu balikuwa na besoin mu Kongo mutoke pays ya Bangala, pays ya Bakongo, pays ya Baluba na pays ya Baswahili. Na ndio maana balijengaka university ya nini ISP Bukavu juu Bukavu ndio ingekuwaka capitale ya Baswahili. Bakajenga university ya Kisangani juu Kisangani ingekuwaka capitale ya Bangala. Bakajenga university ya Kinshasa juu Kinshasa ingekuwaka capitale ya Bakongo. Bakajenga na university ya Lubumbashi juu ingekuwaka capitale ya banani, ya Baluba. Njo ilikuwa plan ya mzungu. Sasa ava batimize ile plan, Lumumba akakuwa nabo moto. Moto siri moto, bakakuwa obligé baache ile plan na iko chantier haiyafika kumwisho. Na njo plan yenye inakuwaka kumeza ya Haut Conseil ya ONU mpaka leo banakuwa kanaangalia nchi na yala mali. Koma mtu mweusi atajere mali yote njuru atakiaka kututawala tufae mwaye yote tubakatekate. Njo banakuwa natumikisha ile hibarbare ya Kigali hile kale Kagame na majeshi yake. Njo beba basaidie juu abo peke habataweza tena na biko mbali. Kanani Kaguta na ndugu yake wanakuwa na batumikisha juu bagawe inchi. Or sasa wanagawa inchi. Nyie mnajua kama contrat zenye Union Européenne inakuwa na signé na Rwanda. Oh, Rwanda ime nani Union Européenne imesigné na Rwanda contrat na bamebafinancer na autant de millions. Mnajuaka affaire iko balishakapatana jinsi saa yenye batabalkanizaka. Rwanda anatawala sole, Union Européenne na Baamerika yao OTAN ba Occidentaux banatawala sous-sol, yani minerais zote ni za bazungu, udongo njo inabakia ya Banyarwanda na Baganda, abo batakuwa na lima banafuga juu udongo ya Kongo iko na utajiri ya mifugo na utajiri ya mimea. Ile njo mapatano ya bale, kama hamujuwake nye bajinga mujuie pale, mutupiganie, mutusaidie, tutakuwa na wapatia vifaa vyote vya vita, pesa, madawa, maarmema, chakula, vyote tutakuwa na wapatia nye, mupigane. Mukisha kamata tunagawa inchi, nyie mutatawala udongo, sie tunatawala vya chini ya udongo, sie bazungu. Kongole. Mungu atusaidie sana. Alors ile njo nilikuwa napenda nifae nini, nipime kuangazia ndani ya hii dossier juu kuko watu mwa beba nonaka vitu tu kwa yoloyolo, kama twalilambulaka kwa hiasali kidogo kwa Joseph Kabila ale hile himarama hinaacha unaona Joseph Kabila, unaona Joseph. Diplomasia Tshisekedi hamwezi iweza. Leo John Numbi iko sai Kinshasa, mnajua alimrécupérer namna gani? Ule bila iko terrible na angali atarécupérer ka wengine. Tuko nasikia Nanga naye bo hatuyakuwa na confirmation. Munezi stuka Nanga amefika Kinshasa naye ndani Ngoi Mulunda bale oh Katanga yetu ndani sinabalisha kimbia biko naongea ongea nje ya nchi kule banazania habatabaniliwaka.
Unajua kama Felix aliconvaincre president Zambie aye juu akubali kuextrader bale babandi. Kongo Mungu njo iko naipigania, haiko mwanadamu, haiko hata Fatshi, haiko hata muzalendo, haiko hata nini. Mupla ya Mungu Kongo haitagawanyikaka. Njo bazungu bashashangala, akili yabo nafika kumwisho. Koma baligawa Kore, baligawa Suda, baligawa Guinée, banagawa Yugoslavi, banagawa mainchi za ajabu ajabu, mashipre kule bashazikatakata. Me Kongo ilishaka bakuya mufupa ya goti, na bado sie tuko tu, sie wazalendo bila silaha tuko na batoto na bajukuu na batoto ya bajukuu, tutabaambiaka attention na mutusi. Batusi biko mwe groupe biko nanisikia race mubaya. Mungu haizi patia bale inchi bauaji, si batamaliza watu. Mungu anapatiaka watu inchi wenye wanafurahisha roho yake. Mutusi anafurahisha roho ya Mungu kunini? Juu Mungu akamate tu inchi ampatie. Unazania watu yote njo Baisraeli. Babu ya Baisraeli Abrahamu alipendewa na Mungu na Mungu akamupa, ambia kizazi yako ndabapatie. Haiko ase Abrahamu njo alivilombaka hii yenye batusi bananjafa majene Kigali kule, Mungu tupatie inchi, utupatie udongo. Abapatie udongo nye bauaji, muko naua na batumishi ya Mungu. Muko nafunga makanisa kule Rwanda, kubloquer maéglises batu basiombe Mungu. Mungu wa mbinguni abapatie udongo. Bamwanga damu ya terrible, bavioleurs ya terrible, watu ya kutemea watu wengine mate mukinywa mumacho, kuzarau makabila zingine, wanakuwa saa biko watu. Mungu gani atafurahia watu ya vile? Mungu anapenda kuheshimiana na kupendana. Wakati yenye hauna upendo, hauko mtoto ya Mungu, puisque Dieu est amour. Kama hauko ndani ya upendo, usizanie Mungu anaweza kukufurahia. Pale njo kwenye mutusi anahepa neema ya Mungu. Ni badogo, sitasema kule wote ni bapagani, badogo njo wanaogopa Mungu kule, mais majorité ya mutusi ni muuaji. Abo njo ba créateur ya poison, kucréer poison, koma tunaweza créer kitu kya kuua mutu ici en Afrique. Mubeusi mutusi njo alicréaka poison. Nos parents, nos grands-parents ne connaissaient pas le poison, ilikuwa avec les Tutsi. Alors Mungu batu ya vile bapatie udongo wapi? Batakuwa biko na kufa tu gisi balikufaka Rwanda mu génocide, bataendelea kukuwa na kufa vile, puisque batu banasema génocide, génocide, habajuake kama nini njo ilianzishaka génocide. Si ni ubaya ya mtusi njo iliachaka banamuua vile, anaua rais Habyarimana bure tu hivi. Mhutu anasema sawa, wetu atabeba vichwa vyenu vya mingi sana. Mipanga ikaanza kazi. Ona sasa yenye biko natutendea Mkongo, picha gani njo biko natuonesha saa hii? Kisha kesho tubapende, kesho tukue nabo bundugu, tukule nabo sahani moya. Ona tu picha huku mu territoire ya Beni, ona gisi bamemassacrer, wanasema nalu nalu nini hapa de nalu ini kele Tutsi qui égorge les gens ici. Ule François Karega alikuwa hapa Beni, chef wa massacre, watu wakisha chinja kule magharibi wanafika kwa Karega na wapatia franga. Ile yote tunaijua hapa Beni, tunajua ile maje yote na njo sa yenye alifaa ile massacre ya sana Kagame kumrécompenser anamupa bwa ambassadeur ale, unakuwa ambassadeur, unapanda cheo, unajua kazi, unajua kutii maordres zangu. Kagame haizi inua mtu kama haya uwa sana. Mwache ile mablagues yenu. Joseph ne viendra plus. Mwishakaona kasénateur ya vikenye akasemake hana na vya kusema, atasema nini? Opposant. Oh, Katumbi opposant. Muko ba faible, muko na soutenir ba faible. Mtacha mimi naongea paka kesho, mimi naishia pale.